Oh, yeah. Tamaa, tamaa, tamaa.
Oa, sikia mwanangu. Mtoto mwanangu kama mambo ya fresh yani. Yaani mazingira yakaa poa. Oya. Mimi namaliza kila kitu mwanangu. Kuna mtoto katika ana shape. Oa, sio mchezo. Sio mchezo.
Sema nini mzee? Mimi naamini. Unajua yule manzi anajua kuwaka mwanangu, anajua kuung'enga. Yule achomoi kwa sababu mtoto yule alivyokaa hapa mimi nimeona kabisa amekukubali.
Ah, unanipanga sasa.
Mimi sikupangi mzee, mama wangu mzazi nakwambia. Sema kama ukimnyuka mzee, amweke.
Eh.
Basi najua pigo zangu zile.
Mtoto mkali unajua yule.
Unajua mwanaume heshima.
Vipi jamani?
Safi shemu lake.
Niambie.
Fresh.
Hivi unajua ile issue yani nishaimaliza yani. Unajua eh? Yaani
Nimekwambia huyu hatari.
Oya. Sije nikachelewa hapa nikamkosa mwanangu.
Mwanangu heshima ya jando mwanangu izingatie, ogoro usisahau.
Ila au sio? Chao. Fresh mwanangu basi.
Heshima ya jando mzee, heshima ya jando babu. Tutasomana basi au sio? Oya vipi? Mtoto kaelewa?
Unauliza tena.
Mimi nakuaminia sana. Unajua mimi nimekutana na wewe nikajua kabisa wewe jemedari. Mtoto lazima anase.
Wewe tena. Kwenda mambo ya izio tu ya juu.
Sema nimekuonyesha mwanangu.
Oh, yeah. Tamaa, tamaa, tamaa inavunja urafiki na huwa mapenzi. Tamaa, tamaa, tamaa.
Ni baby, chooni kwenu kuna tisha saa hizo usiku mpaka nikaogopa. Inabidi sasa tulale, nimechoka.
Usijali, usijali. Tupumzike.
Baby, kichwa kinaniuma.
Ni uchovu tu.
Umeweka nini kwani baby?
Hamna kitu.
Ah. Oya.
Vipi ndugu yangu?
Vipi ndugu yangu Damian?
Unakuaje?
Ai, uko on time?
Vipi?
Fresh?
Fresh?
Fresh.
Kama kawaida.
Sasa ndugu yangu kila kitu kiko sawa.
Nyumba nzuri.
Na kikubwa yule mzee nimeongea naye. Anachukua miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Lakini nikamwambia huyu sasa ndugu yangu, sawa? Kwa hiyo lazima tumsaidie. Akaniambia sawa. Unaweza kuchukua kwenye miezi 3 hivi mpaka 4. Yaani kama ofa fulani hivi special for you.
Ndugu yangu, pia shughuli kunipambania. Maana kodi ya mwezi 6 mwaka niko sina ndugu yangu. Kwa nikafuta ndugu yangu, nikajua kabisa kwamba mambo yatakuwa Kitonga.
Yeah.
Sasa tunaenda kaiona.
Kuhusu kukiona ondoa shaka, hamna shida. Ila fanya mpango kwenye swala la mguu kwanza.
Basi twende. Ah, ndugu yangu.
Ah, mguu kaka.
Wewe ndugu yangu bwana. Tukapaone kwanza mwingine tena sawa.
Huo ni utaratibu wangu wa kazi.
Sawa. Kwa mimi naye kufanya kazi mweza leo jana.
Sasa unapanga miezi 3 utakuja kukutana na mimi.
Twende basi tukaone kwanza.
Hiyo ipo kwenye ratiba yangu.
Ah, akaribiki kitu. Tukaone kwanza.
Wewe ndugu yangu, haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Ndugu yangu bwana.
Yeah. Ah, wewe mkataba, mimi siangalii ndugu, mimi mkataba. Wapi? Wewe vipi bwana?
Jua basi ndugu yangu.
Kuna maeneo haya. Yaani hapo nakuletea sehemu ambayo imetulia haya ni malengo haya.
Ndio hapa.
Hapa wenyewe hapo wenyewe kaona. Ona. Unafua yaani ushakuweka kabisa kamba za kwani pia ndio. Yaani upate tabu.
Nini kwa chumba.
Chumba si hapa. Mzee Kafulila.
Tafadhali.
Bwana vipi?
Karibu bwana.
Ah, naona upo umbe.
Salama bwana, karibuni bwana. Karibuni bwana vijana.
Sawa.
Karibuni, karibuni, karibuni sana. Karibuni sana.
Bwana, huyu ndio ndugu yangu nilokuambia huyu.
Aha.
Bwana anatafuta chumba, nikamwambia kuna chumba kipo. Kuna kijana mmoja aitwa Nyago katoka hapo, unaweza kuingia wewe.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa kijana huyu hapo nimekuletea.
Aha. Basi kama unavyokiona chumba ndo kama hiko mwanangu, hakina tatizo. Na usiwe na wasiwasi. Nitarekebisha kila kitu yani vizuri sana. Maisha yanaenda.
Kitonga, kitonga mzee. Yaani unakuja kubadilisha mwenyewe. Vipi?
Mazingira sijaelewa.
Kivipi?
Mazingira mabovu mshikaji wangu.
Yaani vipi bwana? Hebu jistiri basi kidogo bwana.
Angalia sehemu mazingira yenyewe sema kwa kama hivi rafiki yangu.
Sasa ile nikwambia narekebisha mzee. Mbona unavitu vitu haraka haraka, hela yako yenyewe unataka uendane na vitu na hela yako.
Hata kamera yangu ndogo akisoma zile kama haya babu.
Acha ujeuri Damiani.
Ah, hapana bwana.
Ndiyo mzee.
La pili wanangu nawasisitizia. Mtu asiokuwa na mke nyumbani kwangu hawezi kuwa na au wauni.
Ala mimi kwanza unabidi utusamehe nani? Huyu kwanza sio msela, anajiheshimu.
Ah.
Anafanya kazi yake nzuri kabisa.
Basi nisamee kijana, nisamee kijana, nisamee.
Nisikilize, usijimalize baba, mimi sijapapenda. Sijapenda huko sijapapenda.
Kijana.
Damiani, tuliza akili, acha mapepe.
Na nyima haki kijana wewe. Mwenzake kazaa mtoto hapa hapa.
Hiyo mtoto hapa.
Kwani
Humu mtoto humu kazana mtoto.
ngoja unakaa kama mimi?
Unakaa wewe.
Sasa shida nini? Kwani force nikasema basi sijaipenda. Mimi sijaipenda, mtafuta sehemu nyingine bwana. Tafuta sehemu nyingine nalipa hela.
Hela yangu ile ya mguu si sawa.
Mimi nakupa lakini siwezi kusema kama hiyo.
Damiani.
Yeah.
Damiani, usinichanganye. Nani Ngafulila? Mimi nakuja bwana.
Inshallah. Mwenyezi Mungu akufanye wepesi.
Usijali, mimi nitaleta watu hapa. Mimi nina watu.
Walete, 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 walete.
Mazingira machafu bwana.
Tamaa, tamaa, tamaa inavunja urafiki na huwa mapenzi. Tamaa, tamaa, tamaa inazaa huzuni, machozi, majeraha. Tamaa.
Zuge. Vipi mwanangu, limeshakuwa tatizo kule kaka. Shoga yake ametoka mule ndani, si ameelekea wapi? Huwezi amini, nimerudi mpaka pale guest nimeulizia, wameniambia ametoka muda sio mrefu. Na hapo unavyoona niko nje namtafuta. Sijamuona. Sijaonana naye kaka, sisi tunafanyaje ujue? Sawa, sasa tunafanyaje ndugu yangu? Fresh, nakuja sasa hivi. Sasa hivi naingia, usijali acha nini. Poa poa poa.
Ah, tajiri. Vipi kama kawaida?
Fresh.
Vipi jamaa yako yuko pale? Maana aliniambia kuna chumba.
Hayupo babu.
Sikilizana tena. Nisikilize. Huko utaenda baadaye.
Ngoja ngoja, usinisikilize. Mimi nishachoka ujue mpaka dakika hii. Sio kwamba nimevaa bondeni huko maji kibao ujue unachelewesha muda wote ujue.
Mimi ni professional bwana. Yaani nyumba ninayokupeleka sasa hivi au utaipenda. Mambo ya maji vipi hivi tumaliza matumizi yetu? Tete. Follow me. Twende bwana.
Unazingua ujue.
Twende nawe.
Ah, nishachoka bwana. Ah.
Twende.
Nilijua chelewa kote huko mawanja midomoni nini. Yaani nimesimama mpaka nasikia miguu inapiga kelele.
Nilikuwa na kazi mwenzio huko, umenipigia simu umenitoa mkuku mkuku mpaka hapa. Nimekuja kusikiza wewe kwa
Hai, oh, uishiwi kwa kazi tu uishiwi. Sasa nisizue mjadala shoga yangu. Na ubuyu umenikaa hapa. Kila nikijitahidi kutaka kuuacha siwezi.
wewe tena. Uishiwe hata maneno hayo kuna vipi tena? Gani leo?
Hivi huyo bwanako amekupa nini? Huyo bwana unamng'ang'ania amekupa kitu gani bibi? Usikii, uambiliki, ukasikia. Yaani hicho kitu hakielewi chochote. Kila nikikwambia huyo bwana achana naye, ana mademu. Kila sehemu akienda lazima apate demu. Kila sehemu akienda lazima apate demu. Utakuja kufa na maradhi rafiki yangu. Hebu achana na huyo bwana, kitu gani?
Wewe tena siku. Hapo sasa shemeji yako amefikaje hapo?
Mungu wangu. Mie tena. Sasa sikiza nikwambie. Yaani hii ndio ripoti kamili nakupa. Bwana wako jana jana nyumbani. Ninavyokuambia ameenda kwenye birthday, ameenda na mwanamke. Mwali kalagaba hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo kwa utulivu. Yatakukuta mama. Nilivyokuwa gazeti, yaani hicho kichwa cha habari. Funua ndani upate habari zaidi moto moto. Uniamini ndugu yako? Uniamini?
Siamini. Mimi siwezi kuamini. Kwa sababu jana alikuwa kazini.
Mimi tena kuna jambo linanipita, lipite hapa kabisa nisilijue. Mimi sishindwi na kitu. Yaani kama uamini, twende ukajithibitishie.
Twende kwa rafiki yake huko, maana mimi hata sikuelewi. Yaani hata sikuelewi kabisa. Twende kwa rafiki yake tukamwone.
Aliyekuloga amekufa.
Mimi wewe tena.
Na nikifika huko nikikuta kabisa nilichosema ni sahihi. Unajua mambo yangu, tunaenda Kariakoo ukanivishe kuanzia juu mpaka chini.
Ah, siku.
Tumekubaliana? Hakuna cha siku hapa. Twende.
Huu sasa umeshakuwa msala ndugu yangu. Na kama unavyojua hatumjui rafiki yake wala ndugu yake yoyote wala hata mshikaji wake. Kwa sababu rafiki ambaye sisi tunamjua ni yule ambaye ametukimbia pale guest. Sasa tunafanyaje? Ila sawa, nimekumbuka kitu. Unajua kuna siku moja nilishai kwenda pale nyumbani kwao. Nilishai kumuona na rafiki yake fulani hivi. Simkumbuki, lakini unaonaje twende pale tukamuulizie? Nani anakupigia?
Mume wake anapiga.
Sawa, pokea.
Naongea naye kuhusu nini?
Wewe ongea naye kitu chochote kile unahisi ambacho ataelewa, kwa sababu ni msaada sasa. Pokea.
Halo? Unaongea na raia mwema hapa, naitwa Zugu.
Hem, tulia hapa. Kwa usalama wako naomba uniambie, Diana yuko wapi? Sijaja peke yangu, nimekuja na ulinzi shirikishi. Ukishindwa kuniambia Diana yuko wapi, utaondoka na wewe. Ila endapo utaniambia, watakuacha.
Mimi sina uhakika. Nahisi uko hapo kwenye shughuli.
We binti, Usilete masiala. Jaribu kuonyesha ushirikiano, vinginevyo tutaondoka na wewe.
Hebu ngoja nikwambie kwamba Diana amenibia vitu vyangu. Ameondoka na wallet yangu yenye pesa. Kachukua simu yangu. Isitoshe ameondoka na kadi zangu na vitambulisho vyangu vya kazi. Kwa usalama wako naomba uniambie Diana yuko wapi? Na anapiga simu.
Nafikiri mandhari mmeelewa sasa.
Hapa zuri kaka.
Hapa?
Hapa. Hapa nalipa. Kama maziwa uwanja mkubwa nini hapa? Maziwa kama kawaida hapa. Hapa nalipa ndugu yangu. Mambo sio mengi namaliza.
Ndio.
Kama mazingira mapema sana.
Mimi sasa kwamba nilikuwa nakuzungusha fulani lakini nilikuwa kutafutia engo fulani.
Buzungusha!
Kuna utafutaji.
Sio yote mingi ndio yangu, sio? Hapa namaliza.
Hapo kwanza unajiachia. Ndio wewe
Kama kawaida vizuri hapo.
Zuge. Zuge.
Ah, salimieni bwana. Zube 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 ndio ni mwenye simu majiti hapo tuko tumesimama hapa.
Samahani, samahani. Hata sitaki kugombana na nyinyi. Hapo nimekuja kutafuta Zuge tu.
Dada, kibinadamu tu usione kama msimu na msimu na hii hapa kama kuna kama vile nyaya za umeme. Sisi ni binadamu, salamu ni kitu muhimu sana katika maisha.
Mwache endelea kuita, endelea kuita. Mwachana hao.
Kipenzi tulia. Hii ngoma niachie nayo mimi. Najua jinsi gani ya kucheza. Hivi nyinyi kwenye hilo kundi la hao watu mnaongelea watu binadamu mnatoka. Mkiitwa binadamu na nyinyi mnatoka. Hebu jiangalieni kuanzia juu mpaka chini mlivyo yani. Jinsi mlivyo. He? Yaani dada, mmekuja hapa salamu, haya shikamoni, mmeshiba. Mmeshiba? Watizame kwanza sura zao. Yeye kapo kamwezi.
Huyu bwana Zuge hata hayupo, tuondoke.
He? Waajabu nyinyi na bahati yenu leo mmenikuta msichana wangu ametulia, ningewapandishia nyinyi hapa. Tafuta mtu.
Nenda bwana mashavu kwa puto. Ah. Bikaa mimi.
Wametoa kwenye muda.
Sio time hii ndio moja.
Unaribia siku tu.
Tukate mmoja. Tuondoke.
Zuge, Zuge.
Chana hao bwana hao. Ah.
Weka loudspeaker.
Halo.
Halo. Halo. Nisikilize. Kwa usalama wako naomba unirudishie vitu vyangu ili mimi na wewe tumalizane. Anayefuata.
Mgonjwa wenu kwa sasa anaendelea vizuri. Kilichokuwa kimetokea ni kwamba aliwekewa sumu kwenye kinywaji aina ya ugoro. Kitaalamu tunaita narcotic overdose. Ikishakuwa nyingi mwilini, hiyo ni sumu. Inaweza ikapelekea kufa, lakini kwa sasa mlivyokuwa mmemwahi ili alikuwa amepoteza fahamu. Sawa. Mpaka sasa tumeweza kufanikiwa kurudisha fahamu zake. Kwa hiyo anaendelea vizuri.
Kweli Nakushukuru sana dokta.
Ndiyo mzee. Haya, karibu sana. Kwa hiyo baada ya masaa 6 unaweza ukamrudisha kwa ajili ya kuangalia maendeleo yake zaidi.
Ah, shemeji huyo.
Shemeji, nakuomba tuzungumze mara moja.
Na nini tena shemeji? Mbona hivyo?
Nakuomba mara moja.
Dada samahani, naomba nikamsikilize mara moja. Na nini shemeji? Mbona kama uko sawa?
Shemeji, rafiki yako ananionaje? Ananichukuliaje mimi? Nampigia simu zangu hapokei. Nimeenda mpaka nyumbani kwao hayupo, nimeambiwa hajalala hata nyumbani. Nampigia simu zangu hapokei. Hivi ananichukuliaje? Mimi nimemkosea nini yule?
Zuge.
Shemeji, hapo namzungumzia nani? Namzungumzia Zuge. Sawa? Nimeambiwa ameenda kwenye party. Sawa? Hajaniaga mimi. Sawa? Nanielewa? Hajaniaga. Afu nampigia simu zangu hapokei. Nimemkosea nini yule mimi? Nimemkosea nini mimi Zuge?
Sikia, au
Kosa langu kumpenda? Au kwa sababu nampenda nimemkosea nini? Kwa nini anifanyie mimi hivi?
unajua shemeji, mara ya mwisho mimi Zuge aliniaga akaniambia anawafuata wateja kwenda kuwahudumia. Toka siku ile mimi sijaongea naye na leo hajaingia kazini. Lakini mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Hebu ngoja tumpigie simu tujue yuko wapi.
Hapana, mimi nimechoka. Sana.
Ngoja nimpigie simu. Shemeji.
Habari yako? Wewe ndo Mr. Zuge? Wewe ndo Mr. Zuge? Naitwa Mr. Skoba. Ni mume wa Dorcas. Yuko wapi mke wangu?
Yuko ndani.
Ni mzima?
Yuko poa. Sasa kiongozi.
Salama.
Samahani mume wangu.
Usijali. Pole na ajali.
Ajali? Mzee samani, dokta alikuwa anakuhitaji mara moja.
Usijali mume wangu, bahati mbaya.
Njoo. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Sawa. Barikiwe sana. Sawa.
Babe, una shida gani wewe? Unatembea barabarani uangalii magari. Hivi kama ingekuwa mtu mwingine si angekugonga hapo? Vipi, una shida gani? Uko sawa?
Sorry, Siko sawa.
Sawa, na huku ulikuwa unatoka wapi na unaelekea wapi?
Nilitoka mara moja.
Yaani baby, unatoka unashindwa hata kunipigia simu. Kwa nini?
Sorry babe. Nilipitiwa kidogo.
Unachukulia kiwepesi sana baby. Hata message umeshindwa kuniandikia, hata message. Yaani kiukweli mimi sijapenda. Nikwambie tu kuwa sijapenda. Tena sijapenda kabisa.
Samehe.
Sawa, kwa hiyo huku unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Panda basi tuondoke.
Zuge, shoga yake na Diana amenitumia SMS anadai tumsubiri hapa. Vipi, inawezekana?
Hapana, siwezi kumsubiria. Tangu jana sijamuona shemeji yako. Inabidi niende.
Okay, fresh basi. Utanijuza chochote kitachotokea.
Poa, ina noma.
Good. Zuge, huyu anaitwa Tabu, shoga yake na Diana ambaye nimemzungumzia hapa.
Oh, yeah. Tamaa, tamaa, tamaa inavunja urafiki na huwa mapenzi. Tamaa, tamaa, tamaa inazaa huzuni, machozi, majeraha. Tamaa, tamaa, tamaa inavunja urafiki na huwa mapenzi. Tamaa, tamaa, tamaa inazaa huzuni, machozi, majeraha. Tamaa ya pesa inaumiza mioyo, tamaa ya mali inaleta vita, ndoto za utajiri zinafunika macho, moyo unasahau thamani ya utu. Tamaa, tamaa, tamaa inavunja urafiki na huwa mapenzi. Tamaa, tamaa, tamaa inazaa huzuni, machozi, majeraha. Tamaa, tamaa, tamaa inavunja urafiki na huwa mapenzi. Tamaa, tamaa, tamaa inazaa huzuni, machozi, majeraha.
Tamaa ya wanawake inabomoa nyumba, ndoto za kifahari zinavunja heshima. Mtu anapotea kwa tamaa ya dunia, mwisho wake wa mchungu, hakuna furaha.
Pesa so kila kitu, mali si ya milele. Wanawake na starehe Wisha kama upepo.